Ni mmoja kati ya makocha wanne ambao tupo hapa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili naishukuru kampuni ya Mafia Promotion Boxing, na tatu pia nashukuru wanahabari wote ambao mmekuja kutusupport katika event hii. Maandalizi ni mazuri sana kuelekea fight yetu ya tarehe 9. Mabondia tumewaandaa vizuri. Kwa hiyo tunachoomba mashabiki, wapenzi wa ngumi wajitokeze kwa wingi kutusupport katika fight yetu, sababu ni mkanda mkubwa ambao kwa mara ya kwanza unachezewa hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo tuwakaribisha sana, karibuni sana.
Maswali kwa mwalimu kama yapo. Tuna walimu wanne hapa, mnaweza mkauliza kwa niaba yao pia, lakini kuelekea pambano hilo, kama kuna maswali wanahabari. Hakuna, niombe sasa. Yupo mmoja. Karibu kaka.
Sawa. Mwalimu Mwakinyo, miongoni mwa vijana wako ambao tunawaona wakiwa ulingoni, mimi binafsi kwa sababu wengine sijawahi kuwaona, ni Salum Tano, tunamuita Messi wa boxing. Labda pengine na bondia wako ambaye anakwenda kupigana hapa katika ulingo huu, ana uwezo gani? Kwa sababu sisi wengine hatujawahi kumuona. Inawezekana pia nimemuona, lakini labda pengine jina linanichanganya, sababu unaweza ukaona ukawa umemuona lakini kumbe hujui jina lake ndio huyo ambaye anakwenda kupigana, pengine uwezo wake na mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye, nini ambacho unaweza ukakitegemea kwake?
Uwezo wa bondia ambaye atakwenda kupigana tarehe 9 ni mkubwa sana, na ndio maana tumeweka fight hii ili aweze kutambulika, kwa sababu ni bondia ambaye ameshinda mechi 9, 5 kwa knockout, 4 kwa point. Kwa hiyo tuna imani kwamba mpinzani atakayokuja ni mzuri sana, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na mchango mkubwa kutoka kwa Mafia Promotion tutaweza kumpiga knockout. Kwa hiyo Watanzania na wadau wa ngumi watamuona siku hiyo kwa jumla.
Asante. Kuna swali kwa mwalimu?
So swali. Naomba tukumbushe mkanda gani ambao
WBC.
WBC Africa.
WBC Africa, yeah. Hamis Mwakinyo.